Yes, hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV, karibu tena katika asubuhi nyingine, siku njema kabisa, siku ya Jumanne tarehe ya 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu hapa tukujuze magazeti ya kimichezo asubuhi ya leo yameandika nini katika vichwa mbalimbali vya taarifa za kimichezo. Nawe mwana sport na mwanafamilia wa JAhctive TV uweze kufahamu yale mengi ambayo yameandikwa katika magazeti ya kimichezo asubuhi ya leo. Wakati tunakujuza magazeti haya, basi ukiwa na maoni yako na comment yako utatuandikia hapa, lakini kwa uchache yale ambayo tunakujuza, basi ukiona unahitaji kufahamu kwa undani zaidi, utaweza kuchomoza katika banda la magazeti uokote la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo na burudani. Tuanze na gazeti la Mwana Sport asubuhi ya leo. Gazeti la Mwana Sport kata kiu yako ya michezo na burudani linaandika mwenye namba amerudi, mwenye namba amerudi, aisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo. Katika habari picha namuona goalkeeper nambari 1 wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula akionekana hapo, lakini taarifa ndio inasema mwenye namba amerudi, kwa hiyo anaisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo. Lakini Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga. Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga. Katika habari picha anaonekana Dickson Job the Shark sambamba na Ibrahim Bacca Abdullah wakionekana katika picha. Tunaarifiwa pia ligi kuu bara hapo kesho Jumatano ni kati ya Yanga na Namungo saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Lakini Alhamis ni Simba na Coastal Union saa 10 kamili jioni katika dimba la Chamazi. Kwa hiyo mwisho wa siku basi kuna mengi zaidi ambayo yatakwenda kusubiriwa katika ligi vile ambavyo inarejea. Mudathiri wa Pamba atangaza vita. Mudathiri wa Pamba atangaza vita. Lakini hii sasa ndiyo Singida Fountain Gate. Hii sasa ndiyo Singida Fountain Gate. Kivipi na kwa nini? Tazama kwa undani zaidi, basi utaweza kusoma taarifa hizi katika gazeti la Mwana Sport ukate kiu yako ya michezo na burudani. Tuliweke kando gazeti la Mwana Sport, tulisogeze gazeti jingine, na sasa tutazame gazeti la Taifa Tanzania Michezo. Gazeti la Taifa Tanzania Michezo katika Jumanne ya leo Septemba 19 laandika kocha Robatinho akalia kutikavu Simba. Kocha Robatinho akalia kutikavu Simba. Mashabiki wasema wakishindwa kufuzu viongozi wa jiuzulu wametia hasara klabu. Mashabiki wenyewe wamesema wakishindwa kufuzu makundi viongozi wajiuzulu kwa sababu wametia klabu hasara. Katika habari picha nakiona kikosi cha Wekundu Msimbazi, lakini taarifa hii ya kocha wa Simba kukalia kutikavu kunani, tazama kwa undani katika gazeti la Taifa Tanzania Michezo. Lakini Azam FC yaivutia kasi Singida Fountain Gate. Azam FC yaivutia kasi Singida Fountain Gate. Habari picha namuona Feitoto katika mazoezi. Hersi Saidi, hili ndilo tunalolitaka. Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans, anasema hili ndilo tunalolitaka. Ni jambo gani? Tazama kwa undani katika ukurasa wa 14 usome kwa undani juu ya taarifa hii katika gazeti la Taifa Tanzania Michezo. Lakini Abdalaheri wa Azam afanyiwa upasuaji wa goti. Abdalaheri wa Azam Sebo huyo afanyiwa upasuaji wa goti, kurasa wa 14. Taarifa hii inazungumza kwa undani zaidi. Kwa nini upasuaji, nini kimemkuta? Basi tazama kwa undani uweze kufahamu taarifa hizi kwa undani zaidi. Huko majuu tunaambiwa kocha Manchester United Erik ten Hag arudisha majibu kwa mashabiki United. Kocha wa Manchester United Erik ten Hag arudisha majibu kwa mashabiki wa Manchester United kivipi? Tazama gazeti la Taifa Tanzania Michezo usome taarifa hizo kwa undani zaidi. Tunaliweka kando gazeti hilo na sasa nilivute mezani gazeti la Wamachinga Sport. Gazeti la Wamachinga Sport Jumanne ya leo linaandika Robatinho akalia kutikavu Msimbazi. Robatinho akalia kutikavu Msimbazi. Na katika habari picha hapa inamuonyesha kocha wa klabu ya Simba Roberto Oliveira Robatinho akionekana kweli pengine amekalia kutikavu Msimbazi. Magoli mawili ya Chama kutishia wababe CAF. Magoli mawili ya Chama kutishia wababe CAF kivipi? Tazama kwa undani taarifa hii. Lakini Abdalaheri wa Azam afanyiwa upasuaji wa goti Afrika Kusini. Abdalaheri wa Azam afanyiwa upasuaji wa goti Afrika Kusini. Alipata tatizo gani? Tazama kwa undani katika taarifa ambayo inaonekana kwenye gazeti la Wamachinga Sport uweze kusoma kwa undani zaidi juu ya taarifa hiyo. Mwanahabari michezo inaandika kocha Simba mguu ndani mguu nje. Kocha Simba mguu ndani mguu nje.
Anaonekana Robatinho na pengine basi akamkuta ya kumkuta, hatujui mambo yatakapo vipi. Lakini Ally Kamwe au Nguruma awataka mashabiki kusubiri surprise. Ally Kamwe au Nguruma awataka mashabiki kusubiri surprise. Habari picha namuona Dickson Job the Shark, Kennedy Musonda sambamba na Max Mpia Nzengeli wakiwa na furaha kweli kweli, akishangilia mara baada ya mabao ambayo aliyafunga juzi katika mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Al Merrikh. Lakini Namungo kuivuruga Yanga, Kaze amfanyia umafia Gamondi. Namungo kuivuruga Yanga, Kaze amfanyia umafia Gamondi. Kocha wa zamani msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze atarejea kukutana na timu yake ya zamani ama waajiri wake wa zamani klabu ya Young Africans, safari yake ikiongoza Namungo katika mchezo ambao utachezwa hapo kesho Jumatano dhidi ya Young Africans. Lakini tunaambiwa Cedric Kaze ajipanga kumfanyia umafia Miguel Gamondi. Kivipi? Utaweza kutazama taarifa hiyo kwa undani zaidi katika gazeti la Mwanahabari michezo. Lakini Simba watua da, Simba watua da ni habari pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari michezo. Kamata nakala yako usome taarifa hizo kwa undani zaidi. Tuachane na gazeti la Mwanahabari, tutazame gazeti lingine la Jamvi la Habari Sport. Gazeti la Jamvi la Habari Jumanne ya leo Septemba 19 linaandika mechi moja kumng'oa kocha Simba, mechi moja kumng'oa kocha Simba. Tetesi zinaeleza kuwa klabu ya Simba huenda kibarua cha kocha mkuu wa klabu hiyo kikaota nyasi baada ya uongozi wa timu hiyo kumpa mechi moja ya marudiano dhidi ya Power Dynamos. Kwa hiyo ikumbukwe hivi karibuni Simba ilitoka sare ya kufungana mabao 2-2 kwenye mchezo dhidi ya wenyeji Power Dynamos katika mchezo wa kwanza wa hatua ya 32 bora ya ligi ya mabingwa barani Afrika, uwanja wa Levy Mwanawasa jijini Ndola nchini Zambia. Kwa hiyo baada ya mchezo huo viongozi wameona kutokuridhishwa na mwenendo wa timu. Kwa hiyo hata hivyo mechi moja huenda ikatoa matumaini ya Robatinho kuendelea kusalia katika klabu ya Simba ama itakuwaje? Inasubiriwa mechi ya marudiano Jumapili ya wiki hii. Lakini Simba yaichorea ramani Coastal Union ligi kuu. Simba yaichorea ramani Coastal Union ligi kuu ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamvi la Habari Sport. Lamine Yamal awekewa ulinzi. Lamine Yamal awekewa ulinzi baada ya kuonyesha kiwango cha hali ya juu tangu kuanza kwa msimu huu. Mabosi wa FC Barcelona wamemwongezea mkataba wa muda mrefu kinda wao matata Lamine Yamal, na ataendelea kusalia katika klabu hiyo. Lakini mkataba wa muda gani? Basi hiki ndicho ambacho unatakiwa kukitazama zaidi kwa undani ikiwa utaweza kukamata nakala ya gazeti la Jamvi la Habari Sport. Tukiachana na gazeti hilo, tulivute gazeti la Uhuru ukweli daima Jumanne Septemba 19. Shangwe mamilioni ya Championship. Shangwe mamilioni ya Championship. Inaonekana hapa vibe la wachezaji kweli kweli mara baada ya kusikia fedha nyingi zimetolewa kwa ajili ya Championship, lakini shilingi milioni 200, fedha ambazo kituo hicho cha television kitatoa kila mwaka kuonyesha ligi hiyo. Karia anasema Stars kufanya vizuri ama kufanya kweli AFCON 2023. Rais wa shirikisho la kandanda nchini Wallace Karia anasema Stars itafanya kweli AFCON 2023. Novatus kuweka rekodi ligi ya mabingwa Ulaya. Novatus Dismas kuweka rekodi ligi ya mabingwa Ulaya ni moja pia habari ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Holland matumaini kibao Manchester United. Holland matumaini kibao Manchester United. Kamata gazeti la Uhuru ukweli daima usome taarifa hizi kwa undani zaidi, kile ambacho kimeandikwa tuliweke kando, na sasa tulitazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti la Majira namuona Clement Mzize mbele ya mpira, nyuma yake akiwa beki Nixon Kibabaje. Lakini habari picha inaandika Yanga kuwapa maua yao mashabiki Jumatano. Yanga kuwapa maua yao mashabiki Jumatano, kukipiga na Namungo. Engineer Hersi Fulu kicheko. Engineer Hersi Fulu kicheko. Maua gani ambao mashabiki wa Young Africans watapewa hapo kesho? Basi tazama kwa ndani taarifa hii, unaweza ukasoma na kuelewa zaidi. Lakini Simba akili zote kwa Coastal Union. Simba akili zote kwa Coastal Union miongoni pia mwa taarifa ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Beki Azam afanyiwa upasuaji. Beki Azam FC afanyiwa upasuaji. Abdalla Heri Sebo akifanyiwa upasuaji wa goti la mguu wa kulia na hivyo basi anatakiwa kukaa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 3. Lakini tukiachana gazeti la Majira, tutazame gazeti la Zanzibar Leo kimichezo. Gazeti la Zanzibar Leo michezo linaandika tamasha la Mzanzibari kufunguliwa leo. Tamasha la Mzanzibari kufunguliwa leo. Lakini Yanga yaingia kambini kuiwinda Namungo. Yanga yaingia kambini kuiwinda Namungo, wakati JKU yailaza New City. JKU yailaza New City katika ligi kuu ya Zanzibar. Tazama kwa undani, tasoma taarifa hizo. Pochettino alia na mabeki Chelsea, kurasa 23 huko majuu. Kocha mkuu wa klabu ya Chelsea Mauricio Pochettino alia na mabeki wa klabu ya Chelsea kutokana na kile ambacho anaendelea kukifanya, basi ambacho hajaridhishwa nacho. Habari Leo michezo, gazeti hili ndilo ambalo tunalivuta na kulitazama katika habari kubwa inazungumza kwamba Yanga yatoa shukrani mashabiki waliosafiri. Yanga yatoa shukrani kwa mashabiki waliosafiri kwenda kule Rwanda kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Merrikh, na mashabiki walionyesha upendo mkubwa kweli kweli kusafiri kutoka Tanzania mpaka Rwanda kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao. Kwa hiyo Yanga imewapa shukrani mashabiki hao ambao waliacha kazi zao, waliacha familia zao, waliacha kila ambacho walitakiwa kukifanya na kusafiri na timu kuelekea huko Rwanda kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Merrikh. Lakini Simba waiundia mkakati Dynamos. Simba waiundia mkakati Dynamos ni katika mchezo wa marudiano. Singida wakiri wanakazi Misri. Singida wakiri wanakazi Misri katika mchezo sasa ambao wataufuata ugenini mara baada ya mchezo ambao walipata ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Future ya Misri katika mchezo ambao ulichezwa Jumapili ya wiki iliyopita. Kwa hiyo mwisho wa siku basi makubwa zaidi, Singida wanaakiri kwamba wana kazi kubwa ya kufanya huko Misri katika dimba la ugenini. Tukiachana gazeti la Habari Leo, tutazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kimichezo na burudani. Baleke aahidi mvua ya mabao Dynamos da. Baleke aahidi mvua ya mabao Dynamos da. Uongozi nao wasema itakuwa balaa, waita mashabiki kushuhudia dash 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 dash. Na hii ni mara baada ya Baleke kusemwa sana kwamba alikosa nafasi za wazi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Power Dynamos kule Zambia ambao walitoka sare ya bao 2-2. Lakini Gamondi aionya Yanga ataka mabao dhidi ya Namungo. Gamondi aionya Yanga ataka mabao dhidi ya Namungo. Amewapa onyo gani? Tazama kwa undani gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utasoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini huko majuu, Arteta aanika sababu ya kubadili makipa. Kocha mkuu wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta ameanika sababu ya kwa nini anabadili badili makipa katika kikosi cha klabu ya Chelsea. Soma taarifa hizi kwa undani katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utaelewa mengi zaidi. Na kwa maana hiyo tuhitimishe hapa na gazeti la Tanzania Yetu kimichezo hii leo siku ya Jumanne ya Septemba 19 linaandika ligi ya mabingwa ya rejea, mastaa hawa wakosekana. Ligi ya mabingwa ya rejea, mastaa hawa kukosekana. Ni kina nani? Katika habari picha anaonekana Kylian Mbappe, nyota wa Paris Saint-Germain, lakini pia Manchester City ambao ndio mabingwa watetezi wa UEFA Champions League na wenyewe pia wanaonekana katika habari picha. Utasoma pia kwa undani zaidi fahamu mastaa ambao wanaweza wakakosekana katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Chelsea wakataa ofa ya kipuuzi kwa Reece James. Chelsea yakataa ofa ya kipuuzi kwa Reece James. Ingekuwa ofa ya kipuuzi kwa Chelsea kufikia kumuuza Reece James anayelengwa na klabu ya Real Madrid, kwa sababu beki huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 23 yuko chini ya mkataba wa hadi mwaka 2028. Kwa hiyo taarifa hii kwa undani zaidi unaweza kuitazama katika gazeti hili la Tanzania Yetu Michezo, usome kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha. Fika katika banda la magazeti okota la kwako ambalo na walitakata kiu yako ya kimichezo na burudani, ili usome taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini ukiwa na maoni usisite kutuandikia hapa. Endelea kukaa karibu na channel hii. Kumbuka ni JAhctive TV. Sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.